Uchenjuaji umegawanyika sehemu zaidi ya tatu ambao ni worldwide, lakini sehemu ya kwanza inaitwa vat leaching au CIC, carbon in column. Lakini sehemu ya pili ni CIP ambao ni carbon in pulp. Sehemu ya tatu ni CIL ambao ni carbon in leach. Katika process yetu hapa unazoona kuna ya kwanza na ya pili, hizi zote ni CIL ambao tumezitem, ambao ni carbon in leach. Carbon ndio tunaitumia kukamata dhahabu kuanzia hiyo project ya kwanza na project ya pili. Ukienda sehemu yote duniani, process yote ya uchenjuaji wa dhahabu ipo sasa hivi kwenye hizo level mbili, CIP na CIL. Sasa sisi tuko level ya tatu ambayo tunashika dhahabu kwa asilimia zaidi ya asilimia 95. Sehemu ya kwanza kuna hizo crushers, tunapunguza size za mawe, tunakuja tunasaga. Kuna zile bomis ambazo unaziona pale, ile mitungi inapita pale, yanapita mawe, na kwenye ile mitungi kuna maji, tunaweka maji. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita dilution of water, yaani maji yanaungana na yale mawe madogo madogo, yakishaenda mle yanasagwa, inapatikana poda ambayo ni very fine, ile ndogo ndogo ni kama vumbi, kwa sababu dhahabu inakuwa kwenye particle kubwa ambayo ni solid state. Lazima kwenye process yetu sasa, dhahabu unakuta iko kwenye mawe imejificha. Kwa hiyo unaisaga, unaiondoa, uje uikamate, alafu irudishe kwenye form ambayo huwa tunaiona dhahabu sasa yenyewe. Kwa hiyo dhahabu tunavyoirudisha kwenye hizi tenki ambazo mnaziona hizi, huku zinakuwa kwenye hali ya maji. Dhahabu inakuwa kwenye hali ya maji. Inavyoingia kwenye carbon inakuwa iko kwenye hali ya maji. Then baadaye ndio tunaibinya sasa ile carbon kwa kutumia pressure ambayo ni elution iko pale, ambayo inatumia pressure zaidi ya 120 temperature. Kwa hiyo tunaiboil ile carbon, inatoa tena yale maji ambayo iliishika huku kwenye hizi tanki. Ikishatoa yale maji ndio tunaenda tunageuza yale maji, unakuta yako kwenye mfumo wa udongo, inakuwa dhahabu. Kwa hiyo hapa sisi hivi viwanda vyetu tunakamata zaidi ya asilimia 95 ya ile dhahabu yote ambayo tunaitoa kule mine. Ukienda Geita Gold wanaifanya hiyo hiyo, ukienda North Mara wanaifanya hiyo hiyo, na sisi hapa tunaenda kuifanya. Kwa hiyo hii ni level ya kwanza. Leo mmekuta hizi tenki ndogo, lakini siku nyingine mkirudi mtakuta tayari tulishakuwa kwenye level kubwa zaidi. Kwa hiyo mnaweza kuja mkakuta ni tenki nyingine kubwa zaidi ya hizi. Hii ni primary, lakini tunazidi ku adjust na tunazidi kukua. Kwa hiyo kampuni ya Elianje inatoka kule ambako mlikuwa mnaona yale makarasha mmepita. Sasa tunaenda kuishika dhahabu kitaalamu zaidi. Kwa hiyo karibuni tujifunze wote kuanzia pale tunapoanzia, tutaenda mpaka kule chini tunapotoka, angalau tupate ABC ya kile ambacho tunakifanya. Tunachokiona hapa mbele, hii inaitwa TSF. TSF ni kirefu chake ni Tailing Storage Facilities. Yaani baada ya uchenjuaji wote kule, yale makapi au wastes huwa zime contain some chemicals ambazo hazitakiwi kumwagwa kwenye ardhi tu kawaida kwa sababu ya kuathiri mazingira. Kwa zile sasa zote zile wastes ambazo zime contain chemicals zote ndo zinakuja kuhifadhiwa hapa. Kama tunavyoona hii ni sasa tunaita ni kama dam, inaitwa TS, inaitwa Tailing Storage Facilities Dam. Kwa hiyo ni dam yetu ya kuhifadhi taka zote ambazo zinatokana na kile kiwanda. Zinahifadhiwa hapa na then baadaye tunafanya kitu kinaitwa reclamation. Reclamation ni baada ya hii kitu kujaa, hautakiwi kuendelea, unatakiwa kusimama. Na baadaye tunasema dhahabu haina mbegu, kuna muda inaishi. Kwa hiyo baada ya shughuli zote kukamilika, hapa panatakiwa turudishe mazingira kama yalivyokuwa. Kwa hiyo ndio tunafanya kitu kinaitwa reclamation, ikiwa ni pamoja na kupanda nyasi na miti, kurudisha mazingira ambayo tuliya disturb before, kuyarudisha Kama yalivyokuwa. Kwa hiyo hapa hautakiwi kuingia kule, anatoka maji na ule udongo. Unapokuja hapa tuna filter. Then maji yanarudi kwenye process, unabaki udongo. Kwa hiyo ule udongo ndio baadaye tunafanya reclamation. Lakini yale maji yanavyorudi kule juu haitakiwi yarudi moja kwa moja kwenye process. Tunavyoona hapo kuna hizo tenki mbili zinajengwa. Hizo ni ponds kwa ajili ya kuhifadhi maji yanayotoka hapo. Yakishahifadhiwa hapo, tuna dilute yale maji kwa ajili ya kurudi kutumika, kwa sababu unakuta zime contain chemicals nyingi. Kwa hiyo tunarudisha pale, tunaweka na fresh water, then tunarudisha kwenye matumizi ambayo watu wanatumia, kwa sababu ni binadamu wanaotumika kuendesha zile mashine. Yes, kwa hiyo hapa ndio final stage kutokana na mradi wetu. Tumetengeneza kubwa hivi kwa nini? Project yetu inakuwa. Leo mmekuta vile, kesho itakuwa kubwa zaidi ya vile, kwa sababu tunategemea kwa siku kuzalisha mpaka tani 1000. Kama tunazalisha tani 1000, tunaziweka wapi? Kwa lazima tuwe na demu kubwa kwa ajili ya kuhifadhi hizo tani 1000 ambayo ndio target yetu kama Elianje. Kwa hiyo tunawakaribisha tena na tena, karibuni mtutembelee siku nyingine, mje sasa mkute hizo mashine zinafanya kazi ili muone sasa kwa vitendo kwamba inatoka hapa inakuwaje na jinsi ambavyo tuna discharge tope huku mwisho. Karibuni sana.